Watafsiri wanazungumzia pia habari ya Nabii Allahi Musa alayhi salam, wakati ule mitihani mingi ikimpata ya kupambana na Banu Israil na wengineo kwa wakati wake, alinyong'onyeka kidogo. Yeye alitaka mambo yaende haraka haraka, lakini kama mwanadamu wakati mwingine ukiona yana sita sita unaweza ukaruka. Mwenyezi Mungu akamwambia inni istafaituka ala nasi birisalati wa bikalami, mbele fakhudh ma ataituka wa kum minashakirina. Ndio aya ninayosafiria katika maisha yangu. Tumekuchagua Mungu we kwa haya ya utume na vijineno neno, acha kuogopa. Khudh ma ataituka, chukua, tumekupa sisi. Kule amepitia tu akina mzee Jongo, lakini tumekupa sisi. Wa kum minashakirina, na shukuru kwa kulipata hilo. Ungeweza kwa kuchaguliwa saa nyingine mwenyekiti wa Simba, inafanana kwa shehe wa mkoa. Tumswalie Mtume Muhammad. Uzuri Qur'ani ina kila kitu unachokitaka wewe, uvivu wako wewe tu, kwa usiogope. Mimi Sheikh Jongo nafarijika katika zama hizi ambazo inni stafaituka, kuyaona kama yale tuliokwenda kule. Tumekwenda kuzindua kituo kinachotarajiwa kuwa na jengo la ghorofa moja kwa ajili ya watu kusoma dini. Tusemeni alhamdulillah, na tuyashike maneno ya Sheikh Singa, wote tuungane katika lile, tusiseme kwa nini hawa. Hapo naeleweka kidogo. Walimithli hadha falyamalil amiluna, mfano wa yale wafanye wenye kufanya. Sasa dawamu halin minal muhali, si kuwazigandi, ndio maana ya tafsiri hilo. Niwaambie sisi watu wa tarika wa mji wa Dar es Salaam, mimi natembea sana kitwarika sana sana. Kuna wakati wanataja zile sehemu nazokwenda kwa mwaka zinafika 200, 300, wengine husema du, lakini njoo ofisini nitakuonyesha. Kabla sijakuwa shehe wa mkoa, kabla kila ninapokwenda kitwarika na andika. Hata hadhara hii wewe ukiniuliza hii mimi nimekuja leo mara ngapi, nitakwambia ni mara yangu ya 4. Msalimu Mtume Muhammad. Nini najiandikia? Kasema Sheikh Singa kule kwa Mwenyezi Mungu, Mungu mbabaishi. Eti unajua sasa atakachokusema kule na mimi nitahesabu hesabu. Sio kama nina wasiwasi, lakini nakabilisha. Kwa sababu kule kwa Mungu hakuna haja ya kompyuta. Kompyuta wewe. Al-yawma naqtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Hiyo rasti. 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 Al-yawma nakhtimu ala afwahihim. Tafsiri nzuri useme hiyo ya Mungu mwenyewe. Leo huku tunahitimisha, maneno yanafika khalas, jua usemi tena Sharifu. Hata ukitaka kusema sinatumika akili, kisha hawasi ya mdomo inafanya kazi, mdomo unabaki, mkono unasema mimi bwana nilipiga, mimi nilikuna, mimi nilichokoa. Una mkono unasema, mguu unasema. Hata ukivaa chupi ngapi vitasema vilivyo ndani ya chupi. Oh. Watashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Sasa mimi hujiandikia hii mara ya 4 katika umri wangu. Nashukuru katika kipindi hiki Mzee Jongo nashuhudia lile, na mimi na wewe tumeshika mkasi. Imeingia katika historia ya maisha yangu, hata nikifa kesho. Neno langu, walimu wa madrasa tuko hapa, mamidiri tupo hapa, maustadhi tupo hapa, wazazi mpo hapa. Yale ndo mambo ya kufanya. Mzee Jongo, mimi Magomeni kuna kipindi niliwahi kuonekana wa ajabu.
Na nakumbuka mwaka gani. Bakari simama, wewe utakuwa umesahau hili jambo. Umeona huyu mdogo wangu, kaa chini Bakari Omar. Huyu mwalimu katika walimu wa madrasa tu Azhar ya Magomeni Mikumi. Madrasa yao waasisi alikuwa Ustadh Alhadi Omari, Ustadh Adam Ahmad Abdallah, na katika vijana wao Sheikh Talib bin Ahmad na Darweshi Yusuf wa Singida marehemu na wengineo Azhari. Na sisi tulikuwa tunakwenda kwenda. Madrasa ilikuwa na mvuto sana kwa sababu ilipata mabingwa walioweza kufanya kazi pale, ikatoa nafasi. Lakini bahati mbaya madrasa ile ilikuwa upenuni mwa nyumba ya watu kama hivi. Wakafa wenye nyumba wakawaacha warithi, wakafa warithi wakavumilia. Kimfaacho mtu cha madrasa hapa iondoke. Uongo. Ulijua kama nitasema ya leo? Nataka yale. Leo mko wapi? Wako kwenye sehemu yao wenyewe. Mimi nilipambana. Likaja lile jambo mpaka msikitini Kichangani, nitetee niwe upande wa madrasa nisiwe upande wa warithi. Mimi nilikuwa upande wa warithi, iuzwe. Uongo, hamkunielewa wote. Lakini leo mko kwenu, nani anawagusa pale? Tena mjini pale pale. Mimi nilikuwa upande wa warithi Sheikh Singa, sijui kama ulikuwa Sudani wakati ule. Kila akija akisema jamani, haki yao. Hii mali sasa sio ya yule mzee alokufa, ya hawa kawapa Mungu, wauze wagawane, kama wataenda kujenga vibanda huko Mbagala wapi wakana. Nyinyi watu wa madrasa tafuteni chenu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafika Madina, alingojea cha mtu pale tunapopaita Masjidun Nabawia, panani pale pake mwenyewe pale pake, katuonyesha nini? Tusome hii kuwangojea hawa eti atakavyokwenda baba ndio aende mtoto. Hii ni majala ya Mungu. Ustadh Alhadi alikuwa shekhe, Omari Kawambo alikuwa shekhe, Walidi. Haya ni mipango ya Mungu, mipango ya Mungu. Hamjawahi kuona mashekhe wengi watoto wao ndio wapiga gita wakumwaga? Watoto wengi wa mashekhe tunawajua humu mjini, baba zao walikuwa mashekhe wakubwa kabisa, lakini wao wanabaki, wewe unijui mimi, wewe unijui na kujua, lakini usijinasibishe kwa yule mzee katika yote. La in tafkhar bil abai dhawi hasabin laqad sadaqta walakin bisa ma qad waladu. Bwana mmoja alisema hivyo, alionekana anakula kitu barabarani, anatafuna tafuna, shati kachomekea huku, dereki linaning'inia. Wewe mtoto wa nani? Akamwambia mimi mnijui nyie, mimi mtoto wa Sheikh Walidi. Akamwambia baba njoo, aibu, tunajua kama yule alikuwa baba yako, lakini hivyo ulivyo unamtukanisha. Kwa hiyo maneno yangu Sheikh Jongo, wewe ndio unakuja kusema. Mimi nafarijika na neno langu sasa kama kiongozi niliokabidhiwa, walimu tuliokuwepo hapa, wana twarika sisi Dar es Salaam tulichelewa kuwa na mambo yale, tulichelewa kuwa na madrasa zetu wenyewe zenye manhaji yetu sisi wenyewe. Sheikh wa wilaya, Sheikh wa wilaya Mzee Jongo mwachie huyo kakaangu, bwana huyu umesema watu hawamjui Sheikh Rashid. Tulikuwa tunazungumza haya miaka mingi huko nyuma. Sasa umefika wakati tuwe na majengo yetu. Singida wanayo yao, mimi nakwenda. Bukoba wanayo yao, mimi nakwenda. Arusha wanayo madrasa zile, mimi nakwenda sana. Tanga ndo usiseme, Tanga usiseme, tukizitaja hapa nyingi, hamna madrasa za upenuni mwa nyumba, hamna. Unguja wameweza. Asili yao hivyo hivyo, walianza wakina mama, walianza wazee, lakini imekwenda imekwenda imekwenda, unakuta mahadi kubwa yenye manhaji wal manahij. Sheikh, tusikubali katika wakati huu sasa. Dar es Salaam zamani kunajulikana jiji la lawama, sasa hakuna lawama tena, imetulizwa. Sawa sawa, eh? Mwanzo Dar es Salaam ilikuwa jiji la Lawama sijui nini, kamuulize. Sasa hakuna, ni jiji liko limetulia kabisa, limetulizwa. Tufanyeni mambo yetu taratibu, lakini ya sawa sawa. Inaeleweka? Mmenielewa? Tufanyeni. Na alafu niwaambie kitu cha mwisho hicho. Usidhani kwamba hayawezekani yale. Yale ni rahisi kweli. Rahisi itakapokuwa tumeunganisha nyoyo zetu. Hii Buguruni gani? Malapa hii. Walimu wangapi humu? Hizi madrasa ndogo ndogo ziko ngapi? Wakutane walimu na mimi shekhe nitakuja. Hii masala ni kifa, nimemsikia bwana akasema maneno makubwa ya Saidna Umar na yule swala. Ni sawa katumwa yule swala, na mimi sipendi hii nafasi niliyopewa, siipendi na iogopa kwa sababu ni masulu inda Allah. Pombe zote zinazonyewa sasa hivi hapa mjini zangu, gesti zote mimi, puli zinazopigwa huko mimi, wezi mimi. Sio vitu vizuri hivi vya kukimbilia, vitu vibaya vibaya sana. Tokea ndio maana kaeni chini, mnaniunguza mjui. Natakiwa mimi nifanye, kama sina pesa japo kwa kusema. Nitakufa siku moja, namwambia dini Mungu. Mungu ambaye Walidi, katika mipito pito yako uliitwa Sheikh wa Dar es Salaam. Ehe, ziliota baa ngapi wakati wako? Natokaje? Mimi faraja yangu nione vitu kama vile Sheikh Abbas. Ndio faraja yangu hiyo. Na njia yake tuungane tu, tuunganishe nyoyo zetu. Buguruni yote hii wote, kwa sababu tunasema la ilaha illa Allah, na wote sisi ni Kadiria au Shadhilia, wote lengo letu ni hili, ni kukaa tukapanga mambo yetu. Wallahi wa billahi, mimi kule Magomeni hawa ndugu zangu maarufu hao, nakuja na vitu hivyo na vinaenda. Hapa umeona hapa tulipokaa umati huu, sisi tunaweza kujenga nyumba ile hapa sisi wenyewe kabla ya kumgoja mtu mwenye pesa zake, sisi wenyewe, sisi wenyewe, sisi wenyewe. Mimi nimefanya Magomeni pale, niliosaidiana nao pale ni wale wa ukota chupa. Wale mwanangu, Sheikh Walid, mimi naelewa na kuelewa sana mwanangu, ananipa 200 elfu inajenga. Sisi hapa ziko elfu ngapi? Ngoja niwaambie kitu kimoja. Mimi mwenzenu, moja katika fani zangu nimesomea biashara. Mimi pamoja na kusoma haya mambo qala Allahu Taala, nimesoma fani mbili kubwa, nimesoma biashara na nimesomea uongozi kabisa. Sheikh Singa wewe ulienda huko, mimi nilikwenda Pakistani, unakumbuka? Nimesoma biashara na nimesomea. Unajua kwa nini Said Salum Bakhresa kila siku ni tajiri? Unajua kwa nini? Shekhe ametega 200 200 zote za Buguruni zake yeye. 200 200 zote za Tandika kwa Sheikh Mziwanda zake yeye. 200 200 zote za Tandale zake yeye. 200, yani katega wewe, akikukosa kwenye maji unakwenda kwenye biskuti. Ukitoka kwenye biskuti umeingia katika juisi. Akikosa kwenye juisi unga ngano. Umeona mpaka askirimu koni. Sawa sawa. Sasa hivi amekwenda kwenye simu na apati faida kubwa mle. Chupa hii mimi nimefanya kazi na wapi Chevu? Chevu yule pale, mimi nimefanya naye kazi ya kuuza maji. Njoo nimwambie. Leo nafunguka shehe. Hatukuuza maji mimi na wewe? Nimeuza naye miaka 5. Mimi driver, yeye utingo. Uongo? Safa Petiboto hapa hapa. Miaka hii faida tulikuwa tunapata humu, faida yake shilingi 50. Chupa moja, kaa chini mwanangu. Shilingi 50 chupa hii. Said Salum pia anapata shilingi 50 tu au shilingi 20. Ukiangalia hii logo, kifuniko, hii chupa na haya maji yaliokuwa ndani na madawa, akipanga akipiga hesabu anachopata yeye shilingi 50 tu. Lakini 50 50 zote za hapa leo tumempa yeye. Mimi nimepiga hizi mbili, nimempa bei gani? 100. Wewe mpiga ngapi? Na sisi tunaweza.
Tunaweza madarueshi sisi tunaweza tukaja na kitu cha kukamata 50 50 za huku au 20 20, yale majengo yatakuwa ya kumwaga. Lakini Allah Allah, moyo. Al-ulfatu khairun min al-furqa. Ulfa, ulfa. Al-mu'minu ya'lafu wa yu'lafu. La khaira fi man la ya'lafu wa la yu'lafu. Khairun nasi anfa'uhum linnasi, rawahu Tabarani wa sahahahu Albani. Ndio bwana mkubwa huyo, anaikubali hadithi. Muumini anazoea watu na watu wanamzoea. Kuja na staili ya kuzoeleka mtaani, Sheikh Adamu. Ukitokea watu wasa alhamdulillah radhina bil amin, leo anatuletea mpya gani? Wala usiwe katika watu ukitokea Allahu fanaudhu billahi minash shaitani rajim. Sheikh kaja, Sheikh kaja, mtume Sheikh kaja, Sheikh anakatazwa, anakatazwa, anaogopwa. Kuwa kama vile mtume hakuwepo, watu walitaka awepo, na alivyokuwepo hakutaka aondoke. Mtu mmoja aliingia hospitali akifanya sunna ya kuangalia wagonjwa. Pap, anaingia, vitanda viwili vimemwelekea, kimoja kulia, kimoja kushoto. Kile cha kulia cha mtu mbaya alikuwa akimsumbua sumbua mitaani, cha kushoto mtu wake wema akimsaidia saidia, akizoeleka. Akuacha habari, akamwambia pale Mwenyezi Mungu, hadha fil firashi yamutu sahlan wa dhaka mamatuhu lidatul mataibi. Huyu huku afe tu, amna jinsi, huyu afe. Lakini huyu huku Mungu asife, kwa sababu akifa huyu na mimi nitakufa. Wewe uko katika fungu gani katika watu wawili hao? Hadha fil firashi yamutu sahlan wa dhaka mamatuhu lida. Lida hiyo ndo masdari ya walada. Lidatul mataibi, huyu huku akifa ndio yanazaliwa matatizo. Walimu mje na picha hiyo mitaani. Ukitokea watu sasa, alhamdulillah, amekuja mwalimu wetu, ustadhi wetu, shekhe wetu. Ndio alivyokuwa akina Shekhe Nyota ambao leo tumewakusanyikia hapa. Hawakuwa na chochote, walikuwa na ulfa, wakawaunganisha watu. Na sisi sasa ni wengi zaidi kuliko wao. Sisi ni wengi kuliko. Nawaambieni wallahi, nawapasiri hapa 200 200 zetu kutoka pale mpaka hapa zinaweza kujenga majengo yale, lakini moyo. Mayahudi walichofeli, wana uwezo kila kitu, lakini wamefeli kwa sababu ya nyoyo zao. Watahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Unaweza kuwaona wengi wako pamoja kwa kanzu zao, lakini nyoyo zao kila mmoja na. Sasa hivi wamegeuka, wameiona ile. Basi kila Myahudi anakuja kivyake vyake, lakini ala qalbi rajulin wahidin, juu ya moyo wa mtu mmoja. Maneno yangu ni hayo, mwenyewe mzee Jongo atakuja kusema. Mimi nimefurahishwa na hili jambo na naweza nikamwambia Mwenyezi Mungu nimeshuhudia, na kuna mengine huko tutayafanya, lakini Allah Allah, Buguruni huku Ilala ule ni mwanzo. Sheikh Madenge, nataka na mimi siku moja uniambie bwana njoo tuweke jiwe la msingi hapa, tutashirikiana. Haya ndio yanayotakiwa kufanywa hivi sasa hivi. Yale maneno vita yaendelee, lakini vita vya hakika ni hivi: da'watun madhharia baada da'watun haqiqia, wama alaina illa albalagh mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alafu bwana Jongo, haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.